Ukisoma kile kitabu cha Esta, yule Haman amefanya mpango Israeli waweze kuuawa. Mordekai anamfuata Esta, anamwambia sasa sisi tunataka kuuawa, tunafanyeje? Esta anamwambia Mordekai, anamwambia nendeni mkafunge siku 3 kwa ajili yangu ili mimi nipate ruhusa ya kuingia wapi? Kwa mfalme, kinyume na taratibu. Mmenisikia vizuri? Kipindi hicho huyo mfalme Ahasuero ilikuwa ukienda kinyume na utaratibu, asipokunyoshea ile fimbo ya dhahabu unauawa. Kwa akikupointi kwa fimbo, manake unatakiwa kwenda. So wale watu wakaenda wakafunga kwa ajili ya Esta. Walipofunga kwa ajili ya Esta siku 3, Esta akaingia kinyume na utaratibu. Ukisoma vizuri pale Biblia inakwambia Esta akayavaa mavazi ya kifalme. Yule ni malikia. Hayo mavazi ya kifalme yalikuwa ni mavazi gani? Esta ni malikia. Kwa hiyo Biblia itakiwa iseme akayavaa mavazi ya nini? Ya kimalikia. Lakini anasema Esta akawa katika vazi la kifalme. Mfalme ndiye aliyechanganyikiwa akamuona Esta vile. Kwa nini alimuona Esta ni wa tofauti? Alivyomuona tu ameingia kinyume na utaratibu, na akamnyoshea ile fimbo kwamba njoo, unataka nini mama? Chochote unachotaka sema nikupe. Hata ukitaka nusu ya ufalme wangu sema nikupe. Unafikiri mfalme alianza kulopoka yale kwa sababu gani? Ule mfungo ulisababisha Esta akaonekana ni mvuto wa tofauti mbele ya mfalme. Wewe unataka mvuto kwa watu, unataka mvuto kwa mtu aliye sahihi akufate mahali ulipo. Nakwambia mtu aliye sahihi hata kama yupo Uganda atakufata mahali ulipo, ule mvuto wako utakapoanza kuonekana. Mvuto wako sio kwa ajili ya tu ya mambo ya ndoa. Unahitaji mvuto ili watu wakupe fursa. Unahitaji mvuto ili watu wakupe kazi. Unahitaji mvuto ili watu wakukumbuke. Hata kusaidiwa pia na watu ni mvuto. Kama una mvuto watu hawakusaidii.